Tume ya Ushindani FCC inatarajia kufungua kliniki ya walaji itakayojihusisha katika kusikiliza na kutatua changamoto mbalimbali za walaji. Wito huo umetolewa na mtendaji mkuu wa tume hiyo William Erio mara baada ya kukutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwa lengo la kueleza umma kuhusu uzinduzi huo wa kumlinda mlaji duniani unaotarajiwa kufanyika Machi 15 mwaka huu, ambapo amesema Watanzania wajitokeze kwenye uzinduzi huo.
Tuko hapa kwa ajili ya kuueleza umma wa Tanzania kupitia kwenu kuhusu uzinduzi wa siku ya kumlinda mlaji duniani. Mwaka 1980 Umoja wa Mataifa kwa kupitia shirika la Umoja wa Mataifa la Biashara na Maendeleo UNCTAD lilitengeneza kanuni za kumlinda mlaji. Na kuanzia mwaka 83 Umoja wa Mataifa umekuwa unaadhimisha siku ya kumlinda mlaji duniani, siku ambayo inafanyika tarehe 15 mwezi wa 3 kila mwaka.
Erio amesema mlaji ana haki mbalimbali ikiwemo haki ya kupata taarifa kuhusu bei ya ujazo, mali ghafi zilizotumika katika kutengeneza bidhaa mbalimbali.
Mlaji kwa kanuni za Umoja wa Mataifa ana haki 8. Nikizitaja baadhi yake ni haki ya usalama wa bidhaa na huduma anazozipata. Kuna haki ya kupata taarifa kuhusu bei, ujazo na malighafi zilizotumika katika kutengeneza bidhaa mbalimbali, lakini vile vile ana haki ya kuchagua. Nasema hizi ni baadhi tu ya haki. Sasa sisi FCC kama nilivyosema ndio taasisi ya serikali iliyo na jukumu hilo. Kwa mwaka huu 2024 katika kutekeleza au kuadhimisha siku hiyo, tulianza maadhimisho yetu tarehe 8 kwa kupitia ofisi zetu mbalimbali zilizopo Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza na Arusha, ambapo tumefanya mambo kadhaa. Ya kwanza, tumetoa elimu kupitia vipindi vya redio na mitandao ya kijamii katika maeneo husika. Elimu hii ni endelevu na itaendelea kutolewa kwa wiki yote hii ya maadhimisho. Tumefanya semina kwa wadau katika sekta mbalimbali za uzalishaji, elimu na fedha kuhusiana na umuhimu wa kuwezesha upelekaji wa huduma unaotumia akili mnemba ili kurahisisha utoaji wa huduma na namna ambayo mlaji anapaswa kulindwa dhidi ya athari ambazo zinaweza kujitokeza kutokana na teknolojia hiyo. Hayo tumeyafanya tangu tarehe 8 na tunaendelea kuyafanya, na nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wenzangu katika maeneo mbalimbali walipo wajitahidi kulifuatilia hili na kupata elimu hiyo inayotolewa kwa manufaa yao. Lakini kuna mambo mengine mawili makubwa yanakuja. Kwanza, tarehe 13 mwezi wa 3 katika ofisi zetu, katika maeneo yetu tulio na ofisi Dodoma, Dar, hapa Dar, Mwanza, Arusha na Mbeya, tutakuwa na kliniki ya walaji ambapo tutasikiliza na kutatua changamoto mbalimbali au kuwapa maelekezo ya namna bora ya kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kupitia kwenu ndugu zangu waandishi wa habari kwamba popote walipo katika maeneo hayo wasiache kuhudhuria hizo kliniki na wakapata majibu ya hoja au maneno mbalimbali ambayo wangependa kuyajua na changamoto ambazo wanakabiliana nazo. Lakini wiki hii tutahitimisha tarehe 15 Machi ambapo katika hoteli ya Protea Upanga jijini Dar es Salaam ndio itafanyika kilele cha shughuli hii ya kumlinda mlaji kitaifa, na mgeni wetu rasmi katika shughuli hiyo atakuwa Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, mbunge, waziri wa viwanda na biashara.
Ikumbuka kuwa mwaka 1983 Umoja wa Mataifa ulidhamiria kuadhimisha siku ya kumlinda mlaji duniani, siku ambayo huadhimishwa kila mwaka ifikapo Machi 15. Hivyo zaidi ya miaka mitano Tume ya Ushindani FCC imekuwa ikiadhimisha siku hiyo.